Katika Chuo Kikuu cha Ufundi Mombasa, pwani ya Kenya, shughuli za kufungua tena taasisi hii zimekwama baada ya serikali kuahirisha ufunguzi wa vyuo vikuu hadi mwaka ujao. Hii ni baada ya shule na vyuo kufungwa ghafla mnamo mwezi Machi mwaka huu kutokana na janga la korona nchini. Majira ya asubuhi anapochukua madaraka ofisini mwake, Profesa Leila Abubakar, mkuu wa chuo hiki, anaandaa mikakati mipya ya masomo wakati wanafunzi watakaporuhusiwa kurudi vyuoni.
Kwa hakika wanawake wamerudia nyuma sana. Mtu akimaliza standard 8 ilikuwa anafikiria tayari kuolewa. Akimaliza form 4 tayari anafikiria kuolewa. Akimaliza form 6 anaonekana huyo amesoma sana, kwa hivyo sasa ni time ya yeye aolewe. By the time mimi naenda university ilikuwa watu wasema nishazeeka sasa. Nikawa najaribu kusema hata mimi nionyeshe mfano mwema.
Kwa zaidi ya miaka 2 sasa amekuwa akihudumu kwenye nafasi hii hapa, na ni mwanamke wa kwanza wa Kiislamu kutoka Pwani kushika wadhifa huu kwenye uongozi katika nyanja ya elimu nchini.
Lazima tuweke sera za kuwahakikisha hawa wanawake hata hapa kwenye chuo kikuu wanapata pia ile haki yao. Mkaleta sera mbalimbali za kuwainua wanawake, sexual harassment, wasisumbuliwe, wanafunzi wasisumbuliwe kwa wale walimu na masupervisors wao. Na pia nikahakikisha pia kuwe na hiyo pia sera ya kuwa walimu wenyewe pia hawasumbuliwi na walimu wengine pia.
Profesa Leila amekuwa mstari wa mbele katika kukuza elimu ya watoto wa kike mjini Mombasa kupitia programu za mafunzo na ushauri kwenye taasisi hiyo kutokana na changamoto nyingi zinazowakabili wasichana, hali kadhalika utamaduni wa jadi unaofungamana nao.
So she has really
Amewaongoza vijana wengi nikiwemo mimi. Sasa nimefanikiwa kufanya mambo mengi, kama nimeweza kuanzisha shirika langu la kijamii kwa jina Swahili Nation ambalo linaangazia uwezeshaji wanawake katika jamii.
In the community.
Kama mwanamke na mhudumu wa afya kitaaluma, amekumbana na changamoto nyingi katika kusimamia taasisi hiyo, haswa wakati wa kipindi cha mpito kutoka chuo hadi chuo kikuu, lakini alilazimika kusalia ngangari ili aendelee kusonga mbele na kuongoza kwa mfano. Ndoto yake ni kuhakikisha mtoto wa kike kutoka Pwani amewezeshwa kikamilifu kwenye maendeleo.
Mkuu wa chuo cha afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG mkwaju HAS mkwaju 053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara nne kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.